لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. Leo insha Allah taala tunaanza kitabu chetu cha sira. Na kitabu hiki kiko katika njia ya maswali na majibu, kwa sababu asili yake kimetengenezwa kwa ajili ya madrasa, na sisi tutakwenda nacho hivyo hivyo. Swali la kwanza linauliza, man huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani huyu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Jawabu yake, huwa sayyidu waladi Adam, ni bwana wa watoto wote wa Nabiyullahi Adam, kama alivyosema mwenyewe, ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, mimi ni bwana wa watoto wote wa Nabiyullahi Adam wala si fahari kwangu, ndo Mungu kashanipa. Nabiyun wa rasulu, ni nabii na rasul. Maana yake rasul lazima awe nabii. Nabii ni yule ambaye anaamrishwa kufuata yeye na pengine kuamrisha watu wa nyumbani kwake, lakini rasul ni yule ambaye anatakiwa afuate yeye awaamrishe na watu wengine. Kwa hiyo rasul ni cheo kikubwa zaidi kuliko nabii. Arabiyun, Mwarabu; Quraishiyun, Quraishi; Hashimiyun, anatokana na ukoo wa Bani Hashim, yani Kiswahili tunasema mkina Hashim. Istafahu Allahu Ta'ala, amemteua Mwenyezi Mungu aliyetukukia, min ashrafi qabaili al-Arab, katika kabila lililokuwa tukufu katika makabila ya Waarabu, wa akrami butuni Quraish, na katika matumbo yaliyokuwa matukufu zaidi katika matumbo ya Makuraish, wa afdali buyuti Abdi Manaf, na katika nyumba zilizokuwa tukufu, nyumba iliyokuwa tukufu katika nyumba za Abdi Manaf. Arsalahu, amemtumiliza, lihidayati lkhalqi, kwa ajili ya kuongoa watu, wa irshadihim, na kuwaongoza. Kuwaongoa maana yake kuwatia katika Uislamu, na irshadihim ni kuwaongoza kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake. Fahuwa khiyarun min khiyarin min khiyar, basi yeye ni mteuliwa kutoka kwa mteuliwa kutoka kwa mteuliwa. Yaani kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi Mwenyezi Mungu katika Bani Adama ameteua makabila, na katika makabila ameteua kabila la Quraish, na katika kabila la Quraish ameteua ukoo wa Bani Hashim, kisha katika Bani Hashim akaniteua mimi. Fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, kama alivyosema mwenyewe. Udhkur li nasaba al-Mustafa, nitajie mimi nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana ya Mustafa maana yake mteuliwa. Huwa sayyiduna Muhammadun, ni bwana wetu Muhammad ibn Abdillahi, mtoto wa Abdillahi ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Jina lake alikuwa anaitwa Shaiba, kisha akapewa jina akaitwa Shaibatul Hamdi kwa sababu ya ukarimu wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kuitwa Abdul Muttalib kwa sababu Baba yake alipofariki na yeye yuko Madina kwa mama yake, akaenda kuchukuliwa akiwa na umri wa miaka 7 na ami yake akiitwa Muttalib. Kwa hiyo ami yake alikuwa anarudi kutoka Sham, watu wakadhani kwamba huyu amemchukua kutoka Shamu, basi atakuwa ni mtumwa wa Muttalib. Kwa hiyo wakamwita Abdul Muttalib. Ibni Hashim, mtoto wa Hashim. Huyu Hashim jina lake ni Amri. Ameitwa Hashim kwa sababu palipotokea njaa katika mji wa Maka alitengeneza mikate na nyama, akachinja ngamia, ikawa kila siku watu wa Maka mji mzima wanakula kwake kwa muda miezi miwili. Ndio maana akaitwa Hashama Tharida, ametengeneza chakula kinaitwa tharidi, Hashama. Kwa hiyo akaitwa Hashim, lakini jina lake ni Amri. Ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab. Kilabu huyu jina lake ni Hakim. Ibni Murra ibni Ka'b ibni Luway ibni Ghalib ibni Fihri. Huyu Fihri ndio Quraish. Ukoo wa Makuraishi unaanza kwa Fihri. Ibni Malik ibni Nadhr ibni Kinana ibni Khuzaima ibni Mudrikata ibni Ilyasa ibni Mudhar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan. Hawa wanaitwa ukoo wa Adnan, na kutoka kwenye Fihri kwenda chini wanaitwa ukoo wa Quraish, yani kabila la Quraish. Wa ana Adnan, na kuwa huyo Adnan babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyetajwa mwisho hapa, muasiru Sayyidina Isa ibn Maryama, alikuwako wakati wa Mtume Isa ibn Maryama alayhi salam. Wa huwa, na yeye huyo Adnan, min waladi Ismail, katika watoto wa Mtume Ismail, yani Ismail ibn Ibrahim. Ismail ni mtume na baba yake ni Ibrahim al-Khalil, naye ni mtume. Katika wajukuu zake akapatikana mtoto anaitwa Adnan. Ukoo wake ndio unakwenda mpaka kwa Ismail. Wa ana Adnan, naam, Nabiillahi wa dhabihi ala sahihi, na yule alikuwa anataka kuchinjwa na baba yake kwa kauli sahihi. Katika Qur'ani inaelezwa habari zake kwamba Nabiyullah Ibrahim baada ya kumaliza mambo aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu aliambiwa kwamba achinje mwanawe. Sasa alipomtaka kumchinja, na yule mwanawe mashaallah alikuwa shujaa, alimwambia tekeleza alichokuamrisha Mungu, lakini nifunge kitambaa nisije nikatokwa na machozi ukaona huruma ukaacha kutekeleza kile ambacho amekuamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alipomlaza pale anataka kumchinja, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salam, akamwondoa yule Ismail, akachinjwa kondoo kutoka peponi badili yake. Kwa hiyo yeye akaitwa Ismailu dhabih alladhi lam yudhbah, ameitwa dhabihi lakini hakuchinjwa. Hii ni kauli sahihi min kauli sahabati wal aimma, kutoka katika kauli ya maswahaba na wa maimamu wa somo hili la hadithi na somo la sira. Wa huwa, na yeye Ismail huyu ibnu Ibrahim al-Khalil, ni mtoto wa Mtume Ibrahim ambaye ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Faqad warada, hakika imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa yeye amesema hivi: ana ibnu dhabihaini, mimi mtoto wa wachinjwa wawili ambao hawakuchinjwa, mmoja ni Ismail na mwingine ni mtoto wake nini, baba yake Mtume anaitwa Abdillahi. Alipokuwa anataka kuchimba Abdul Muttalib kisima cha Zamzam ambacho walikifukia wale waliotangulia Amalika na makabila mengine waliokuwa wanaishi pale Maka, walipoondoka wale wakakifukia kile. Walipokifukia kikawa maji hamna tena. Basi baada ya muda Abdul Muttalib akataka kukichimba kile. Alipotaka kuchimba, watu wa Maka hawakumsaidia.
Basi yeye akanadhiria, nikipata watoto 10 nitachimba kisima hiki kisha nitamchinja mwanangu mmoja lillahi taala. Maana zamani ilikuwa mambo ya kijahilia kidogo. Alipotaka kumchinja, Makureshi wakamzuia mpaka ikabidi atoe fidia ya ngamia 100, badili ya akachinja ngamia 100 badili ya Abdillahi. Kwa hiyo Mtume anasema ana ibnu dhabihaini, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili ambao hawakuchinjwa. Rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Fa ila Adnana, wa hapo Adnani anasabu thabitun, nasabu ndiyo yenye kuthibiti, bitawaturi, kwa upokezi unaitwa tawatur. Tawatur ni kupokea watu wakati wa Mtume wamepokea watu 40 au zaidi, na katika tabiina wamepokea 40 au zaidi, na waliofuata tabi'i tabiina wamepokea 40 au zaidi, namna hii mpaka kwa mpokezi wa hadithi hii inaitwa atawatur. Ni katika daraja ya juu kabisa katika daraja za hadithi sahihi, inaitwa tawatur. Wa baina Adnana wa Ismaila, na baina ya Adnani na Ismail 40 asman, kuna majina 40, maana yake kuna baba zake 40 huko. Ikhtalafa, wamekhtalifiana ulama usira, wanavyoni wa sira, fi asmaihim, katika majina yao. Kwa hiyo hatuandike majina hayo. Waqala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lam yakun batnun, halikupatikana tumbo lolote min Quraishin, katika kabila la Quraish, illa wali rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama fihi qaraba, illa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ana ujamaa. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad na Bukhari. Wala shaka, wala hapana shaka, anna sharafa nasabi, huwa utukufu wa nasabu, wa taharata almaulid, na kutaharika katika uzazi, min shuruti nubuwa, katika masharti ya utume. Hakuna mtume yoyote ambaye nasabu yake inasema kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa zina, au babake alikuwa mtoto wa zina, au babu yake alikuwa mtoto wa zina. La, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Nabiullahi Adam ni ndoa iliyokuwa kamili. Walam yalan nasabuhu, wala haikupata nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam shay'un, chochote, min sifai jahiliya, katika uchafu wa kijahilia wa uzinzi. Bal taharahu Allahu, bali Mwenyezi Mungu amemtaharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nasabu yake min dhalika, na hilo la uzinzi limeepuka nalo. Wayurshiduka, na itakuelekeza wewe ila sharafihi, kujua utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Qaulullahi ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukukia, laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Hii ni kiraa kinachosema anfasi. Kuna kiraa nyingine kinasema anfusi. Kiraa hiki ala qiraati Ibn Abbas wa Zuhri, kiraa hiki ni cha Ibn Abbas na Zuhri katika wapokezi wa kiraa hizo. Bifathi lfai, kwa kutia fatha fe, wa kasri sin. Wa maanahu, na maana ya anfasi, kama fi tafsiri al-Khazini, kama ilivyo katika tafsiri ya Khazin imetajwa kuwa annahu min ashrafikum wa afdalikum, kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watukufu wenu zaidi na katika waliokuwa bora wenu zaidi. Ndo maana tafsiri ya neno anfasi. Wa qaulu nabii, na neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi imepokewa kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inni kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah, Mimi natoka katika ndoa iliyokuwa sahihi mpaka kwa Nabiyullahi Adam, wala sikutoka katika uzinzi. Rawahu Tabrani fi al-Mu'jam. Wa kunyatul Mustafa, na jina alikuwa naitwa, kama wewe unaitwa baba fulani, basi inaitwa neno kunia maana yake. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almashhura, ilikuwa mashhur akiitwa Abul Qasim, Mtume akiitwa Abul Qasim. Swali la tatu ninauliza, udhkurli, nitajie mimi nasabahu min jihati ummihi, nasabu yake kwa upande wa mama yake. Huwa Sayyiduna Muhammadun, ni bwana wetu Muhammad ibn Amina, mtoto wa Amina, na huyo Amina binti Wahab ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Maana yake bibi Amina yuko karibu zaidi ya Kilabu kuliko Abdillahi ambaye ni babake Mtume. Babake Mtume yuko chini kidogo kwa njia nyingine alopitia. Fayaltaki nasabuhu, inakutana nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi wa ummihi, kwa upande wa baba yake na mama yake, fi Kilab ibn Murra, wa huyu babu yake anaitwa Kilab ibn Murra. Wa Abdu Manaf, na umesikia hapa anatajwa Abdu Manaf, maana ametajwa Amina bintu Wahb ibn Abdi Manaf, na kule katika nasabu ya baba yake imetajwa kwamba yeye Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Huyu ni mmoja, anakujibu hapa kwamba wa Abdu Manaf alladhi fi nasabi abihi, na Abdi Manafi aliyemo katika nasabu ya baba yake, laisa alladhi, siye yule ambaye fi nasabi ummihi, aliyemo katika nasabu ya mama yake. Hawa wawili tofauti. Idh, kwani min auladi Kilabi, katika watoto wa Kilabu, miongoni mwa watoto wa Kilabu kuna watoto wengine wawili, manake jumla ni alikuwa na watoto wengi, lakini watoto wawili mazkurani fi nasabaini, wametajwa katika nasabu zote mbili. Wahidun ismuhu Qusay ibn Kilab, mmoja anaitwa Qusay ibn Kilab, huyu yuko upande wa baba. Wa huwa min jihati abihi, naye ni katika upande wa baba. Wathani, na wa pili, Zuhra ibn Kilab, anaitwa Zuhra ibn Kilab, wa huwa min jihati ummihi, naye yuko upande wa mama yake. Wa kilal waladaini, na watoto wote wawili, ani na kusudia Qusayyan wa Zuhra, ambao ni watoto wa Kilab. Lahu waladun, kila mmoja anaye mtoto, ismuhu Abdi Manaf. Kwa hiyo huyu ni Abdi Manaf ibn Qusay kwa upande wa baba, Abdi Manaf ibn Zuhra kwa upande wa mama. Majina tu ndio yamefanana, ni watu wawili tofauti. Man alladhi tazawaja bimra'atin min bani Adi ibn Najjar, ni nani ambaye ameoa katika ukoo wa Adi ibn Najjar kule Madina? Nani alioa katika ukoo wa Najjar katika hao babu zake Mtume? Huwa Hashim ibn Abdi Manaf, ni Hashim ibn Abdi Manaf. Jaddu Nabii, huyu ni babu yake Mtume kwa upande wa baba yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tazawaja, alimwoa Bisalma, mke anaitwa Salma binti Amrin an-Najariya. Aina mata Hashimun, wapi amekufa huyo Hashim ibn Abdi Manaf? Mata bi Ghazata, amekufa mahali panaitwa Gaza, hapo wanapopapiga hao jamaa. Wa zaujatuhu hamilun, na hali ya kuwa mkewe ana mimba, amemwacha ana mimba kule Madina. Falamma wada'athu, alipomzaa mtoto, samathu Shaiba, akamwita Shaiba. Ndo huyu baadaye atakuja kuwa Abdul Muttalib. Udhkur li, nitajie mimi Khabara hadha alwaladi, habari ya mtoto huyu Shaiba, habari zake vipi? Anasema tarabba Shaibatu bil Madina, amekulia Shaiba katika mji wa Madina. Fi akhwalihi, kwa wajomba zake, 7 sinini, umri wa miaka 7. Thumma ata bihi ammuhu Al-Muttalib, kisha akamjia ami yake anaitwa Al-Muttalib, ndugu yake Hashimu, ila Maka, akamleta Maka. Walakin ghalaba alaihi ismu Abdul Muttalib, lakini likaghilibu kwake jina la kuitwa Abdul Muttalib, kama samahu, kama walivyomuita bishaibati lhamdi, walimuita Shaibati lhamdi likathrati judihi wa karamihi, kwa sababu ya ukarimu wake uliokuwa ni mkubwa. Alikuwa karimu sana, mpaka kule katika mji wa Maka pana ukame, maji ni tabu na chakula pia ni tabu. Kwa hiyo wanyama wengine watakufa kule na kuna ndege watakufa. Kwa hiyo anachukua sinia kubwa linalotengenezwa na shaba, anatia mule, anavunja mikate mule, anatia mikate mule, alafu anachukua na chombo cha maji vingi, anakwenda navyo huko katika majangwa kwenye milima, anaenda kuweka ili ndege wale, katika jumla ya ukarimu wake. Na yeye katika ukarimu wake, wakati watu wanakuja kuhiji, maana hija ilikuwepo, imerithiwa kutoka kwa Mtume Ibrahim alayhi wa ala nabina assalatu wassalam, lakini iliharibiwa kidogo, lakini ilikuwepo. Sasa wale mahujaji wakija, chakula juu yake mpaka wamalize hija, katika jumla ya ukarimu wake. Na alikuwa tajiri mashaallah. Na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, ya ibna Adama, ewe binadamu, anfiq unfik alaik, toa nipate kukupa. Ukitaka kupata hupati mpaka utoe. Hivi ndio umbile lilowekwa. Kila ukitoa Mwenyezi Mungu anakupa, kila ukitoa Mwenyezi Mungu anakupa mara 10. Lakini ukiwa bakhili kinabakia kile kile, kinakuisha kidogo kidogo mpaka kinamalizika. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kesho tuendelee dhuhuri na darasa yetu hii, na alasiri kutakuwa na tafsiri kama kawaida.